Ninachokuambia ni kitu ambacho kipo na kiukweli kabisa sielewi, maana nikiangalia jinsi ninavyoishi na nikiangalia hali yangu, nikiangalia hali ya Razia, naona kabisa sitotoboa ndugu yangu, kwa sababu maisha yangu Alex ni magumu sana. Ukiangalia hali ya Razia, anaendea ukingoni kujifungua. Pia sina shilingi 10 kipande ndani Alex, kusema hii labda ni akiba, sina Alex. Na kitu ambacho kipo kingine ambacho kijui Alex, jana usiku Alex, mpaka saa hizi hatujakula chochote. Naumia sana Alex, lakini ukimwambia Razia aende kwao, at least akasubiri subiri, mimi baadaye nimfuate, hapo mtagombana. Hataki kabisa kusikia hilo swala la kwenda kwao. Sasa sijui nifanye nini Alex.
Bwana Kimeza, unajua mimi na wewe ni ndugu na ni ndugu wa muda mrefu sana, yaani namaanisha shida zako ni shida zangu. Ila Bwana Kimeza, tambua hakuna maisha yasiyokuwa na changamoto, yaani kila maisha yana changamoto, na haijalishi changamoto za aina gani utakazopitia, haina budi kuzikabili. Kingine Bwana Kimeza, tambua Razia anakupenda sana, tena anakupenda kweli kweli. Alafu kingine, toka Razia mimba ipo changa mpaka leo hii uko naye, alafu leo hii tuje ukate tamaa kwa kitu kidogo. Hapana Bwana Kimeza, wewe komaa naye sawa. Alafu kingine, mwanamke anahitaji kitu kidogo sana, yaani kikubwa akipata furaha basi mambo yote.
Kuhusu swala la furaha kwake yeye, siku zote imekuwa hivyo, sio mtu wa kununa, ni mtu wa furaha muda wote. Tumepata, tumekosa, muda wote ni mtu mwenye faraja.
Oa, mdogo mdogo. Kuja. Kuja. Hivi nikupe heshima kiasi gani ndugu yangu? Eh? Nisikilize. Naomba uachane na yule binti. Afu nimekupa heshima. Wewe kuja mtaani kwako. Si unanielewa?
Sasa mimi mbona kama sikuelewi, unamaanisha nini hapo?
Unielewi ninachomaanisha, si ndio? Au uelewi namzungumzia binti gani? Okay. Namzungumzia Razia. Yule binti ufanani naye na huwezi kumtunza. Nipo lazima nikupe nusu ya utajiri wangu. Sawa? Nenda kaishi mbali. Kama tatizo ile tumbo lako mimi nitalea. Ile ndani yake. Nimekupa heshima nyingine tayari.
Lakini hivi huoni kama una force unabembeleza mapenzi kwa mtu asiyekupenda?
Unajua ukipewa nafasi zaidi ya mbili au nimekupa thamani umeshindwa kuitumia, nitaichukua kinguvu. Na alafu katika hii dunia wengi wataniona mimi. Sasa usitake nifanye kitu cha ajabu. Nakupa nafasi nyingine. Mwache yule binti. Ufanani naye. Alafu nimeacha gari yangu barabarani, nimeingia uswahilini kwenu. Vichochoro kibao. Yaani nakusaka wewe mpumbavu mmoja. Bro, ufanani na yule mwanamke hakuna hazina naye.
Sikiza nikwambie ndugu yangu, unajua ukimya wangu, hali yangu niliyokuwa nayo, umaskini wangu, huenda ndio amenipenda hivi. Sasa wewe ungejaribu kutafuta matajiri wenzako. Ninachokiona ni hivyo, na si kuendelea kunitisha.
Ah. Kwa unataka nichukue heshima yangu kinguvu, si ndio? Eh? Unataka nichukue heshima yangu kinguvu? Bro, Nitapikiwa kwa sababu ya yule mwanamke. Nitaichukua heshima yangu, alafu nitakufanyia kitu kibaya. Nimechoka kukaa mtaani kwenu. Nimekupa nafasi. Takiwa. Chunga. Achana na yule binti. Sawa? Mr. Boss.
Yes.
Naona uko njema kabisa.
Poa poa.
Sasa kuna kazi nataka nikupe. Unamjua Mr. Kimeza?
Yeah, namjua.
Yule jamaa nataka apotee duniani.
Kumuua?
Yeah.
Mm. Bana, mbona kazi ngumu hiyo. Hiyo ambayo nitatia ya kuwa.
Huwa nikimpa mtu heshima ameshindwa kunirudishia, huwa anaichukua hata kinguvu. Kwa bwana Kimeza nilimpa heshima kubwa, nikamwambia niko radhi kukupa thamani ya mali yangu, nusu ya mali zangu, ili amwache tu yule mwanamke, lakini ameshindwa kufanya. Nimejitahidi sana. Sasa naona ni bora atangulie makaburini ili niweze kumpata yule binti, sababu siwezi kuishi bila yule mwanamke.
Kwa hiyo shida yako nataka kutumue.
Yeah.
Hela ipo.
Unauliza kuhusu pesa? Yaani kwangu kama kisima. Niambie tu wewe unataka shilingi ngapi?
Ila kwa haraka haraka ambayo nahitaji kupata hela hata milioni 5 tu, kwa sababu ni kazi ngumu hiyo.
Yaani ukizungumzia kuhusu milioni 5 kwangu mimi ni kitu kidogo sana. Yaani kama ila mboga. Mimi nitakupa 20, milioni 20 nitakupa.
Poa.
Unaelekea wapi sasa hivi?
Ah, kuna sehemu naenda kutembea tembea, kuna sehemu naenda kuangalia rafiki yangu mara moja hapo mbele.
Basi acha nikusogeze mbele, alafu mengine tuongea kwenye simu.
Bwana vipi kampuni?
Safi, kulikoni bora?
Bwana samahani. Namuulizia jamaa mmoja hivi anaitwa Kimeza. Sijui nimemkuta.
Kimeza wani namalizia jembe ili hapa nimekuja kumalizia kwa kuweka usafi hapa. Natoka sasa hivi.
Kwa atakuwa ameelekea wapi?
Anapita hapa, mimi namsubiri.
Basi sawa. Shemeji. Za hapa.
Safi vipi, mbona mbio mbio hivyo?
Wewe acha tu shemeji yangu. Vipi lakini ndugu yangu Kimeza nimemkuta?
Kimeza ametoka, ameenda hapo majumba mapya kwa Baba Musa hapo.
Ameenda hapo majumba mapya?
Eh, vipi kuna shida?
Shemeji, wewe acha tu. Ila nakuja sasa hivi shemeji. Sasa hivi nakuja.
Shemeji! Shemeji!
Alex, vipi?
Sikiza nikwambie kitu bwana Kimeza. Huu mguu wangu nilikuwa nakutafuta wewe. Leo nilikuwa nakuomba kitu kimoja. Nilikuwa naomba twende nyumbani kwako tukaongee mengi zaidi.
Unajua mimi kuna kibarua nimekipata nataka nikakifanya. Sasa mbona sikuelewi?
Nisikilize nikwambie kitu ndugu yangu. Nilikuwa naomba twende nyumbani kwako tukaongee mengi zaidi.
Sasa mimi nyumbani nikafanya nini?
Nisikilize, mimi naomba twende mara moja. Twende ndugu yangu.